Habari ewe mdau wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za mbele za kimichezo. Kubwa zaidi na matumaini yangu umzima wa afya na mwenye fanikio tele, na ninapenda kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuungana nasi Africa Media kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo za kufurahisha, kuelimisha, kuburudisha zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Na siku ya leo hii nimekuletea na ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ambaye uongozi wake umefurahishwa sana na maamuzi ya CAF kusogeza mbele tamati ya dirisha kubwa la usajili la msimu 2022/23 ambaye kufikia Agosti tarehe 15 dirisha kubwa hili la usajili ndipo litakapofungwa. Na kauli hii imesikika kwa msemaji wao Haji Sunday Manara, huku akicheka na kuongea maneno ambayo yamefurahisha sana na CAF kusogeza mbele tamati ya kufungwa kwa dirisha la 2022/23. Na tusikilize wasaa wa Haji Sunday Manara alivyokuwa akizungumza na tutaendelea hapo mbele.
Unajua Mungu ujue bana, Mungu fundi sana. Alafu hawa CAF wanakaa uhuni fulani. Je, nimepata taarifa kumbe waliona mjadala kuhusu hili jambo, wakauliza kwani huu mkataba unaisha lini? Bwana tarehe 14. Haya basi sawa, sisi tunaweka tarehe 15 mwisho wa window. Kuna watu wahuni bwana. Yaani asubuhi tu leo mjadala ni huu, baada ya masaa mawili CAF wamebutua. La haula wala quwwata illa billah. Sasa tuzingatie kanuni za kimkataba au window ya CAF, ndio swali la msingi, mabibi na mabwana.
Lakini pia kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa nyingi kemkem tunapokuwa tumeziachia masaa 24. Kubwa zaidi, klabu ya Young Africans ilikuwa iko mbioni kuwania saini ya mchezaji wa Simba Sports Club ambaye anafahamika kama Bernard Morrison, ambaye mkataba wake na klabu hiyo unaisha Agosti tarehe 14, hivyo anakuwa amebakiza siku moja kufikia tamati ya dirisha kubwa hili la usajili la msimu wa 2022/23. Kwa hiyo atakufikia tarehe 14 Agosti, Bernard Morrison atabaki kama mchezaji huru. Hivyo klabu ya Young Africans ina uwezo kabisa wa kumsaini kufikia siku ya tarehe 15 ambapo ndo dirisha kubwa hilo la usajili litafungwa. Na nikirejea kwako ewe mdau wa soka, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na CAF kusogeza mbele dirisha kubwa hili la usajili la msimu 2022/23? Na usisahau pia kusubscribe ili uendelee kuungana na Africa Media.